Kuna baadhi ya mambo ambayo yakijitokeza katika baadhi ya nchi huwa ni ajabu kidogo kutokana na mambo hayo hayajazoeleka maeneo hayo. Ni jambo la kushangaza kidogo kuona vitu vya kushtukiza hususan ambavyo kwa asilimia kubwa huwa tunaamini kama ni imani za kishirikina ambazo kwa nafasi moja hivi tumeaminishwa kwamba mara nyingi hujitokeza katika nchi zetu za Kiafrika. Sasa hii ni ajabu kabisa, familia hii ya kitajiri lakini pia familia ya mastaa sana kukumbwa na kitu cha ajabu na kiumbe cha ajabu kama hiki. Nadhani hii itakushtua sana kuona Chris Brown akilalamika kabisa kwamba amevamiwa na kiumbe cha ajabu. Lakini chanzo cha kiumbe hiki ni nini na ni kwa nini kimekuwa katika hali hii? Je, huyu ni mwanaume ama ni mwanamke? Ungana nami sambamba nikuletea kinagaubaga juu ya tukio hili la kutisha kidogo lakini la kushtua vile vile ambalo limejitokeza duniani hapa hapa. Jambo la msingi pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kujua visa kama hivi punde tu vinavyowekwa hewani. Awali ya yote ni kujulisha tu kwamba hiki kiumbe kwanza kabisa alikuwa ni binadamu wa kawaida. Ukisikia dunia ina mambo, dunia ina mambo kweli kweli. Alizaliwa vema kabisa na alikuwa vizuri kama binadamu wengine. Enzi za utoto wake alikuwa ni mtoto kama watoto wengine ambaye wazazi walifurahia kupata mtoto kama huyu ambaye mpaka sasa naamini hujajua kama ni mwanamke au ni mwanaume. Nini kilimkuta? Alirogwa na nani mpaka akaota manywele kiasi hiki? Lakini unaambiwa kuna kipindi alikuwa anabadilika kabisa na wengine wakihisi kabisa huyu ni kiumbe wa porini ambaye si binadamu wa kawaida. Sasa mara baada ya kufika katika familia za huko ughaibuni, wengi walijaribu kumfanyia uchunguzi wa kumfanyia mambo ya maabara ili kujua ni nini kinachotokea katika mwili wake. Kumbe ni maajabu ambayo hayakwepeki. Sasa kwa majina anaitwa Harnaam Kaur. Huyu ni mwanamke mwenye umri wa miaka 30 kwa sasa na anaishi katika mji wa Slough kusini mashariki mwa Uingereza, na huyu ndiye mwanamke mwenye ndevu nyingi zaidi kuliko wote duniani. Mrembo huyo ambaye pia ana tatizo lake ambalo huwa linajulikana kwa kuota vinyweleo vingi mwilini kupita kiasi, anakuwa na vinyweleo vingi mno, jambo ambalo si la kawaida kwa upande wa mwanamke. Na tatizo hili kitaalam, mara baada ya kufanya vipimo tofauti tofauti, huwa linaitwa polycystic ovary syndrome, ambalo ameeleza kuwa alianza kulipata tatizo hilo akiwa na umri wa miaka 11 na kwamba alikuwa akizinyoa mara kwa mara ndevu pamoja na nywele zingine zinazoota katika mwili wake. Harnaam alipokuwa shuleni alikuwa akionewa sana na kuitwa majina ya ajabu ajabu, wengine wakimkejeli kumuita jike dume, wengine akisema sokwe wa kizungu, huku wengine akisema manywele, na kwamba yeye alikuwa anashindwa hata kuangalia watu usoni. Na alipokuwa anatoka shule basi alijifungia ndani siku zote asionekane mara kwa mara. Lakini pia ameongeza kuwa kutokana na kuishi katika hali hiyo ya uoga na kujificha, ilifikia hatua ya kufikiria kujiua. Yaani ilifikia hatua ambapo yeye mwenyewe aliona hakuna sababu kabisa ya kuendelea kuishi kwa sababu jamii ilikuwa ikimtenga, wanamuona wanamcheka, wengine watoto wakimkimbia na kumwogopa kabisa, wakijua huyu si binadamu wa kawaida, jambo ambalo lilimtia hofu na kumuingiza katika mashaka makubwa sana, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote ambaye alikuwa tayari kumuona mtu kama huyu na akijitambulisha kama ndugu. Lakini vile vile Harnaam amesema kuwa amejiunga na dini ya Sikh na kubatizwa katika dini hiyo. Na anasema hii dini imemsaidia sana kwa sababu imani ya dini hiyo hairuhusu watu kunyoa vinyweleo vyao kwa kuwa Mungu ndiye aliyewaumba hivyo. Kwa hiyo ameziacha nywele zake na kwa sasa anaonekana kama mwanaume akiwa na nywele nyingi kidevuni, mikononi, kifuani na maeneo mengine ambako tumezoea kuona wanaume ndio huwa wanaota nywele hizo. Imani hiyo imempa ujasiri kwa sasa Na amekuwa na ujasiri mkubwa zaidi juu ya muonekano wake kiasi kwamba anajiona mwanamke mwenye mvuto zaidi kuliko wanawake wengine pamoja na ndevu zake. Akinukuliwa akizungumza kwenye baadhi ya nakala zake na vituo mbalimbali, alinukuliwa akisema, nahisi nimekuwa mwanamke zaidi, nina mvuto zaidi na nadhani naonekana hivyo pia. Nimejifunza kupenda jinsi nilivyo na hakuna kitakachonitikisa tena. Sasa hivi najiamini na kamwe siogopi yeyote. Haya yalikuwa ni maneno ambayo mwanadada huyu alisema, ambaye anaitwa Harnaam. Yes, ni jina ambalo kidogo linaonekana ni kutoka Asia, asili za Asia huko, lakini anapatikana huko Uingereza. Sasa kwa profile yake ukivuta hata Wikipedia, ukisearch jina lake hilo, wanakwambia huyu yeye alizaliwa mnamo Novemba 29, tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 1990, jambo linalokamilisha miaka 30 mpaka sasa. Alizaliwa maeneo ya Slough ambako iko ni Buckinghamshire, ambao ni England kabisa, ni Uingereza. Occupation yake ni kazi ambayo huwa anaifanya yeye ni social media influencer, model, motivational speaker. Pia ni kazi anayoifanya kwamba huyu ni mhamasishaji wa majukwaa mbalimbali ya kijamii, lakini pia ni mtu ni mtia hamasa, lakini pia huyu ni mwanamitindo. Anasema pia anajulikana kama hivyo hivyo mtu wa vyombo vya habari na habari kwa ujumla, fitness, mtu wa mazoezi, lakini pia kama motivational speaking, kwamba yeye pia anajulikana na anafahamika vema kabisa kama mtu ambaye ni mtia hamasa. Sasa cha ajabu na jambo kubwa zaidi ambalo wengi wanajiuliza ni kwamba kutokana na uajabu wake huo huo kuonekana kama kiumbe cha ajabu, pia huyu ana utajiri ambao unakadiriwa kwa mwaka 2021 kwamba ana utajiri wa zaidi ya kuanzia milioni 1 mpaka milioni 5 dola za Kimarekani. Ni pesa nzuri kabisa, huku chanzo kikubwa cha uchumi wake ama chanzo kikubwa cha pesa hiyo ikiwa ni wanaharakati, activist. Hii ni sosi kubwa ya income ya Harnaam Kaur ambaye yeye pia ana deal na social networks. Ukipita katika ukurasa wake wa Instagram pia, kwa watu wanaopenda kujihakikishia zaidi, anatumia jina hilo hilo Harnaam Kaur, yani HARNAAMKAUR, ndiyo majina ambayo anatumia Instagram. Ana zaidi ya followers 163,000, lakini akiwa na posti 5,500, akiwa na posti 552 na zaidi ya watu wanaowafollow yeye ni watu 173. Profile yake ama bio yake inasomeka kwamba ni public figure, lakini pia anasema my body my rules, yani kwamba mwili wake ndiyo sheria yake. Lakini pia akisema ni mtu ambaye anawashauri watu katika mtazamo chanya, positive influencer. Anasema I will always add value, kila siku nitaongeza thamani, motivational speaker, na akaweka baadhi ya vyanzo vyake vya YouTube hapo ambako unaweza ukapata video zake. Sasa jambo kama hili, ya matukio kama hili, kiumbe kama hiki, mtu kama huyu aliwahi jitokeza katika familia ya star mmoja mkubwa zaidi duniani ambaye ni Chris Brown, kwamba naye aliwahi kukutana na changamoto kama hii ya kusemwa kutokana na vinyweleo vyake, huku wengine wakisema awe inawezekana si mweusi wala si mzungu, na ndio maana aliyokuja kuwajibu kwamba yeye kwamba I'm rich in black. Sasa nini maoni yako? Vipi ingejitokeza kwamba huyu ni mtoto ambaye anajitokeza katika familia yako, alafu si kwamba amekuwa na tatizo hilo tangu utoto, na ukiangalia baba mama wako vizuri tu, Hawana vinyweleo kama yeye, lakini imekuja amejitokeza katika hali ya ukubwa. Ungefanya nini? Ama ukikutana njiani na mwanadada kama huyu, je, utahisi ni nini? Maana kuna watu ambao kwenye baadhi ya comment wanahisi huyu ni mwanaume. Unajua wanaume wa siku hizi wanaojifanya wanawake. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, mtazamo wako unamzungumziaje? Lakini yeye haoni kama ni kasoro tena, anamtukuza Mungu na anasimama zaidi kwa sababu anaamini kupitia hili ndio kitu ambacho kimemfanya yeye kujulikana na Mungu ameamua yeye awe hivyo. Dondosha maoni yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Mpaka muda wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, usisahau kusubscribe, ku turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili tuende sambamba katika kila video zetu zitakapopost. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.